As-salatu khairun minan naum. Na waadhini yao katika tamko hili sio tamka vipi sijui, kila mmoja na vyake. Mwingine utamsikia as-salatu khairu khairu, wanatia wao mbele ya rea. Wengi wasikilizeni, mtasikia khairu, sio khairu, iko tanwini juu ya re, khairun iko nakira, as-salatu khairun, na ikiweko tanwini katika re na mbele kuna kuja mim, basi hiyo katika upande wa ahkami tajwid imepatikana hukumu ya idghamu naqis ma'al ghunna. Haya mambo ya dini bwana, yataka mtu asomeshe japo kidogo. Inasikitisha kwamba baadhi ya misikiti wamewatafuta watu wasiojua chochote ndio akaweka kuondoa adhini wao. Hakupitia mtu chochote, hakusoma tafiki, hata hizo babu maajaa hajui. Atawekwa wewe ndio muadhini wote kwa kiadhini hapa. Yaani ile kazi imefanywa ni duni ya mwisho, haina maana yote. Ile kazi bwana, kule kuadhini kumepatikana kwa sheria maalum. Watu walikuwa wanafanya mipango, labda tupige kengele kama wanaswara, mtume kakataa, labda tupige baragumu kama Yahudi, mtume kakataa. Ikapatikana ile namna ya kiajabu ajabu, zikaja ruya masahaba wanaoteshwa usingizini, adhana itakuwa ni maneno maalum, mtume anathibitisha kuwa ni kweli, innaha la ruya haq, ndoto ni ya kweli, na maneno yake basi ni kisomo, na kisomo kinafata mkondo ahkami tajwid, hukumu zile zile za kusomea Qur'ani ndizo unazozitumia kwenye kuadhinia vile vile, na sio kama itakuwa ni nyimbo mtu aimbe atakavyo yeye. Anakwenda mtu kwenye haraka zimepita mpaka anaimba nyimbo hasa hasa, si nyimbo adhana, ni wito maalum, ni maneno maalum ambayo ni kisomo. Maneno hayo ndani yake kuna kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa akbaria, Allahu akbar, Allahu akbar, na kuna kushuhudia kwamba Mwenyezi Mungu yeye yupo na kwamba hakuna kuabudiwa isipokuwa yeye. Katika adhana kuna kushuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Katika adhana kuna wito wanaitwa watu kwenye sala. Katika adhana kuna kuhakikishia watu mafanikio ya daima. Katika adhana kuna kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yuko na hakuna afai kuabudiwa isipokuwa yeye, na kwamba Mwenyezi Mungu ni peke yake na Mungu ni mkubwa. Kwa hivyo Mtume anamwambia Abi Mahdhura, fa idha kana salatu subhi qulta, ikiwa adhana yako itakuwa ni sala asubuhi, utasema as-salatu khairun minan naum, as-salatu khairun minan naum. Na naum inamalizikia naum. Tamko la naum si mada kwa hakika pale ilipo wao na mbele yake kuna mim, madhali nyuma ya wao sakina kuna fatha, si mada, lakini itapewa nafasi ya kuvuta pale kwa sababu mada yake pale ni mada ya kuazima tu basi. Mada yake pale inakuwa ni mada lain, mada ya kuazima tu, kwa kuwa imetumika harfu ya mada pale ya wao na nyuma yake haikufuata kawaida ya mada, maana wao inakuwa ni mada ikiwa almadhmumu ma qablaha, nyuma yake iko harfu inaitwa dhamma. Lakini hapa katika naum nuni na fatha, wao si mada, lakini kwa kuwa unasimama ndo mwisho, umeruhusiwa kuweka kiasi cha haraka nne hivi, na mimi inakuwa na sakna. Wengine wanasema pale as-salatu khairun minan naumi, pananguruma mtu anajitahidi, as-salatu khairun minan naumi. Ukitia naumi ina maana umeweka usingizi wako wewe bwana, swala ni bora kuliko usingizi wangu, unawaambia watu. Yes, ujinga huo. Ukitia naumi itakuwa usingizi wangu, na hiyo swala ni bora kuliko usingizi wangu. Amkeni nyie mnolala usingizi wangu nyie. Hivyo wale watu wote wamelala usingizi wako wewe ule pale unaweka sakna bwana, as-salatu khairun minan naum, ndo kiraa inavyokwenda hivyo naum. Kama katika liilafi vile vile zimetumika madalini hizi, liilafi Quraish si mada kwa hakika, lakini kwa kuna simama napewa hivyo kuvuta. Ilafihim rihlata shitai was-saif falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Na hii naum kama khawf ndo ile ile. Allahu akbar, Allahu akbar, kisha tamaliza kwa tamko la Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah kama kawaida. Rawahu Ahmad, hadithi hiyo amesimulia Ahmad wa Abu Daud, na pia Abu Daud. Anasema wala yushra'u, Tamko hili la as-salatu khairu minan naumi halikuwekewa sheria kutumika popote kwenye adhana lighairi subhi, isipokuwa kwenye sala ya asubuhi peke yake. Asije mtu akaitumia kwa pozi zake, labda ulipatwa mwezi au labda lilipatwa jua, au tuchukulie mwezi, maana ni usiku, akaona mimi nitawaadhinia watu, nitawatajia salatu. Hapana, hii sheria ya as-salatu khairu minan naum haikutajwa popote itumike ila sala ya alfajiri peke yake, na kauli yenye nguvu ni adhana ya mwanzo. Lakini hata kama inatumika adhana ya pili, kwa sababu kuna hadithi nyingine zimekuja hazikupambanua ni wapi pa kutumia. Kama hapa kwenye fiqh sunna hakupambanua hii as-salatu khairu minan naum itumike wapi. Abi Mahdhura, mafunzo ya Mtume, anaambiwa ikiwa katika sala asubuhi basi utasema hivyo, hakumpambanulia adhana ya mwanzo au ya pili. Lakini katika sahihi ya Nasai yeye kapambanua waziwazi kwamba ni adhana ya mwanzo.